Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi kwa jina naitwa Kulthum Ali. Kubwa ya siku ya leo, Bunge limeridhia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ya shilingi bilioni 171.4 kwa mwaka wa fedha 2023/2024, huku waziri mwenye dhamana wa wizara hiyo Dr. Angelina Mabula akisema serikali imejipanga kupima ardhi zote nchini ili kuondokana na migogoro inayoibuka katika maeneo mbalimbali nchini.
Kwa niseme tu ya kwamba kwa wabunge wote, changamoto zote mlizonazo tumezipokea. Kule tutakakotakiwa kufika tutafika, tutashirikiana na wenzetu wa mamlaka za upangaji kuhakikisha kwamba migogoro inatatuliwa. Hatuhitaji migogoro mipya, tunahitaji kumaliza iliyopo, na kwa sababu tunaingia kwenye dijitali, taarifa zote mtazipata kiganjani, na haya ni mabadiliko makubwa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wizara ya Ardhi inakwenda kuwa wizara wezeshi kikweli kweli na sio wizara ya migogoro.
Serikali imewaagiza wakurugenzi wa halmashauri kutoidhinisha maombi ya kuhama yanayowasilishwa na watumishi wapya wanaopangiwa vituo vyao vya kazi katika maeneo mbalimbali nchini.
Nirudie tena hapa kusema na kuongea na wakurugenzi kupitia bunge lako tukufu hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wasipitishe barua ya mtumishi yoyote ambaye ni ajira mpya, kwa sababu wakati anaomba ajira hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, alitambua serikali inafanya kazi kila pembe ya nchi yetu.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea kutekeleza mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 42.50 sawa na shilingi bilioni 97 ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia kwa masharti nafuu.
Kwamba utatekelezwa, nimeambiwa kwamba utatekelezwa kwa miaka 5 kati ya mwaka 2021 mpaka 26. Na ni mradi mkubwa ambao uko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Na huko nchini Marekani, kampuni inayojishughulisha na upandikizwaji wa ubongo nchini humo, Elon Musk, imesema imepata kibali kutoka kwa mamlaka ya chakula na dawa nchini humo FDA ili kuanza kufanya uchunguzi wake wa awali kwa binadamu.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper DailyNews na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Kwa habari za michezo na burudani, klabu ya Arsenal imetambulisha kazi zao mpya zitakazotumika katika msimu wa ligi kuu ya Uingereza mwakani. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News.